Unajua ni hofu kubwa.
Kuna ni hofu.
Morning Express.
Haya bana, muda tutazame kidogo kwenye siasa. Bana, nimemwona Luhaga Mpina bana yupo tena. Yeye amesema bana, kama ulifikiri agombee tena ubunge, yeye yupo na atagombea.
Yupo sana. Na Luhaga Mpina ni mmoja wa wabunge ambao wamekaa muda mrefu sana bungeni, miaka 20.
Miaka 20 amesema ataendelea tena kuwepo bungeni. Mbunge wa jimbo la Kisesa huyu hapa.
Hawa wote wataenda kugombea. Nataka niseme leo tumekuja kueleza utekelezaji wa uchaguzi hapa, na nimalize kabisa kuambia kwamba sitakapofika huo muda wa kuja kuchukua fomu za kugombea, ambapo rais atachukua fomu, ambapo mbunge atachukua fomu, ambapo madiwani watachukua fomu, nitagombea tena nafasi ya ubunge wa jimbo la Kisesa. Nitagombea tena nafasi ya ubunge wa jimbo la Kisesa, na kwa sababu kama tulivyokubaliana kwamba hakuna kupumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa.
Kuna kupumzika.
Hakuna kupumzika. Yes.
Sasa wakati anazungumza pia akaweka sawa kwamba yeye katika huo bunge wake ambao anautaka na ambao anaendelea nao hawezi kuwa mbunge wa kupiga makofi kila kitu. Yaani
So mbunge wa kusifia.
msitegemee kwamba yeye kila kitu ndio. Ya Mpina anaongea na wajumbe kweli au anaongea na taarifa anatupa sisi?
Labda na uhakika.
Anahakika na wajumbe wake kweli.
Niseme, kijana wenu na mbunge wenu katika kipindi hiki chote cha miaka 5 ambako nimekaa kwenye hilo bunge, tumefanya mambo makubwa. Tumefanya mambo makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wote wanajua, Tanzania nzima yote inajua kazi iliyofanywa na kijana wenu wa jimbo hili la Kisesa, kazi iliyofanywa na baadhi ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuyafikia maendeleo. Sasa watu wengine hapa wamekuja, oh, Mpina jina litafutwa kila mahala, ndio kampeni hizo, jina litafutwa, jina litafutwa. Haya, wanaulizwa Mpina atafutwaje? Amekosea nini mpaka Mpina afutwe? Atafutwa. Mimi nagombea kwa sababu Mpina atafutwa. Atafutwa kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya nini? Nataka niseme na nadhani kwamba watu wa aina hiyo ni kwa sababu hawajifunzi, ni kwa sababu hawafuatilii mambo yanavyokuwa. Mpina ana ugomvi na serikali, Mpina ana ugomvi na mawaziri, Mpina ana ugomvi na rais, Mpina ana hili ana lile. Watu wanazungumza. Nataka niwahakikishie wananchi wa Mwabuma, mbunge na kijana wenu, ninafanya kazi nzuri sana. Ninafanya kazi nzuri sana na Chama cha Mapinduzi, ninafanya kazi nzuri sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwani wanaosema Mpina atafutwa wenyewe wana sababu gani? Wana hisia gani?
Wana hofu.
Wanaohofia wajumbe kwamba hawatamwacha salama.
No, kwa sababu unajua Mpina amejipambanua kama ni mwanasiasa ambaye ni mkosoaji ndani ya mfumo. Yes, kwa sasa na
Watu wanaogopa wakosoaji. Yaani watu wanaogopa wakiona mtu anafanya hivyo wanajua huyu hafiki mbali.
yani kwa mazingira ya kisiasa ni kwamba hofu ya watu wengi ni kwamba ni mtu ambaye anakosoa mfumo akiwa ndani ya mfumo, kwa maana kwamba anakosoa chama akiwa ndani ya chama.
Ambalo ndio jambo ambalo linatakiwa.
Na watu hawajajua Mtei ni kwamba unajua kuna hii mifumo ya kisiasa, mna ndani ya chama mnatakiwa muwe na mitazamo mingi ambayo inatofautiana, ili sasa mwisho wa siku zile sera na itikadi zenu na misingi ya chama muweze kuitekeleza kwa pamoja. Yaani utofauti wa mawazo ndani ya taasisi ya chama ndio inakuja kujenga fikra ambazo ni pana na fikra ambazo kimsingi zinaweza zikatoa mwangaza mpana kwenye chama au hata kwa uongozi. Na kwa mfano kiongozi wa chama anapokuwa na ukosoaji na uungwaji mkono kwenye chama, Inamsaidia kuweza kuwa na mawazo mbadala mengi katika chama husika. Sasa hofu ya Mpina ukitazama, au watu wengi ambao wakimtazama Mpina kwamba okay atarudi atachaguliwa, lakini ukimsikia mwenyewe hapo anakuambia kwamba bado yupo na atagombea. Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye amejipambanua kwamba ni mpinzani wa baadhi ya mambo fulani fulani ambao au mkosoaji wa baadhi ya vitu ambavyo yeye anavyohisi kwa mtazamo wake kwamba vipo havipo sawa. Lakini mimi nikitazama naona kabisa kwamba kuna vyama au kuna taasisi au hata kuna familia, wewe kama ni baba unahitaji hata watoto waje na mitazamo tofauti ambayo kuna familia yako itakuja kujenga familia ambayo ni bora kuliko pale mlipokuwa.
Haya bwana, asante kwa kuendelea kutuandikia maoni yako. 0683802966 anasema hata wanamuziki na wachezaji mpira ni waizi wa magari, walianza utotoni. Salum Kanoni wa Kiomoni, Tanga. Mtema, mambo vipi? Shwari. Azungumzia taarifa ya yule dogo wa miaka 12 aliyekuwa akifanya jaribio la kuiba gari Morogoro pale, kawasha noa anaondoka zake, watu wamemkamata.
Miaka 12.
Mambo ya ulawiti na ubakaji kumalizika kifamilia ni kinyume na utu, kwani ni kuumiza yule aliyefanyiwa kitendo hicho. Sheria, haki vifuatwe. Mwalimu Omar yupo Kaloleni Moshi. Asante pia Juma Hamisi kutoka Misule, Singida. Huyo dogo anaiba gari, huyo atakuwa tishio akifikisha miaka 20, ameandika hivyo. Huyo anasema anawafuatilia kwa uzuri kabisa. Nisome kama Kolelo mganga wa Sangwe Msikitini, Baba Lucy hapa. Asante sana pia. Ihulango anapatikana Kibata, Singida. Da, dunia inachanganyikiwa, vituko vimekuwa vingi, watu mpaka makaburini nako wanaiba. Huu wizi mtupu, nao wanaowalinda makaburi hewa wapelekwe mahakamani mara moja. Asanteni sana kwa habari inafuatilia EastAfricaRadio. Hii inazungumzia ile taarifa ya kule Mara bana, kuna makaburi 123 feki. Yaani kunatoka kulipwa fidia makaburi, kuna yani wanataka wapaache wazi. Kwa watu wameenda kama makaburi feki pale ili fidia iwapitie. Nakwambia kuna ndugu zetu hapa tumezika bana.
Kwa hiyo watu wameua watu hapo.
Hata wameua watu 123 feki wameenda kuwazika pale.
Watu wanataka kuokota.
Tuweza kuokota. Juma Sombi kutoka Shirimatunda Moshi, da, makaburi hewa, hao ndo wapigaji wazoefu, wakikamatwa wahukumiwe. Haya, asante pia. Huyo anasema huo sio ubunifu, ni utapeli, wanatakiwa kukamatwa au matapeli. Naitwa Mustafa Mbegu pia. Naitwa Abduli Suluhu anasema kweli huyo aliyemtuma mtoto hakuweza hata kukopa au kuazima hilo noa, kirafiki tu, ameandika hivyo. Tukirudi hapa ni muda wa kutazama yaliyojiri kwenye magazeti kwenye Wino Mzito. Sisi bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio. All hits.
99.0
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio.
Yo, my punch BMB hapa. Yo, it's the